Asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Majina yangu ni mwinjilisti wa kimataifa Alphonce Temba. Leo nimeibukia Pugu. Ndugu msikilizaji wangu, sema Pugu. Hapa ni Pugu. Na hii ni barabara kama unaiona hii ya kutoka pale kwenye mataa njia panda ya kwenda Chanika. Na kama unavyoona hapo kuna CRDB, bango la CRDB, na huku juu unaelekea Kisarawe. Na hii ndio njia inaitwa njia ya Mwasi Road, Mwasi Road. Na pale katika hii njia ya Mwasi Road ndipo unakutana na jengo letu jipya la kanisa. Leo hii nataka niwakaribishe wote. Tutakuwa na huduma ya maombi na maombezi katika eneo hili la Pugu. Watanzania wote mnakaribishwa. Watanzania wote mnakaribishwa kwa sababu tutakuwa na huduma isiyo ya kawaida kwa ajili ya maombi na kufunguliwa. Na kila Jumapili tutakuwa mahala hapa, na Jumatano kuanzia asubuhi nitakuwa mahala hapa. Utapewa namba za kuwasiliana na sisi kwa ajili ya maombezi. Hii ni kituo cha maombezi ambacho kitasaidia wengi. Bwana amenipa huduma na sasa ameniambia nifanye kazi Tanzania, niwasaidie Watanzania walioko nchini, hususani wale wote wanaohangaika. Na mimi bahati nzuri natangaza rasmi, mimi International Evangelist Alphonce Temba, kuonana na mimi ni bure, sina gharama yoyote. Mimi ni vunja bei, sina gharama yoyote ya kuniona hapa kituoni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya maombi ya yoyote. Lakini kumbuka maandiko yanasema huendi nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Hilo ndio jambo ambalo unatakiwa ulikumbuke. Lakini kama vile kufika kwetu kwa ajili ya huduma za kimaombi, hizi ni bure kabisa. Kwa hiyo wanaokuja kutoka Chanika, wanaotoka Dar es Salaam moja kwa moja wanakuja na hii barabara, unapanda tu hapa. Kabla hujapanda hapo juu sana, kuna mtaa wa kwanza unaitwa Mwasi Road. Kibao ni hichi hapa cha Mwasi Road, ili usipotee. Mwasi Road. Unaona kabisa jengo lile pale, Bwana alinipa neema. Bwana alinipa neema nikamjengea, hakuna hata shilingi 100 ya mtu yeyote ambaye ameitoa kwenye huduma. Namshukuru Mungu kwa huo ufunuo. Na kuchallenge wewe ambaye kwa mchungaji wako unang'ang'ana sana kujenga madhabahu. Madhabahu hiyo nimeijenga peke yangu. Nimetumia zaidi ya milioni 15 kujenga pale na kukodisha eneo la heka moja. Na kwa sababu gani nimefanya hivyo? Nimefanya hivyo kwa sababu nimeona wenzetu wa upande wa pili anajenga sheri, anajenga na nyumba yao ya ibada. Alafu na viongozi wa pale anawagharamia yeye. Nikasema hapana. Kwa kile kidogo nilicho nacho, wacha nijitoe kwenye kazi ya Mungu, kupata uwanja pamoja na kujenga hiyo madhabahu ya Bwana pale. Ninakukaribisha kwa sababu nataka niwe pia mfano. Na Mungu ameniambia juzi kwamba kama hutaki kunitumikia utakufa. Nikaogopa kwa sababu mimi sikutaka kuikimbilia hii kazi ya kumtumikia Mungu. Kila mtu anafikiri ukimtumikia Mungu una shida ya hela, unatafuta fedha, unatafuta nini. Nikasema mimi nitasupport wengine. Mungu akasema hapana, nenda kwa sababu nimewekeza kwako vitu vingi, uwasaidie Watanzania na wananchi mbalimbali. Na ndio maana niko hapa. Na kama nilivyosema, mimi madhabahu yangu, kuna vitu nitakwambia vizuri vitakusaidia leo. Mimi simlaumu mtumishi yote wa Mungu, wala sichukii huduma yoyote ya kimungu ambayo ile kweli. Biblia inasema kwamba kazi ya Mungu ya kweli itasimama na kazi ya Mungu kazi ambayo si ya Mungu itaanguka. Lakini pia tumepewa mafunuo mbalimbali. Kwa hiyo unayekuja huduma kwenye huduma hii hapa Mwasi Road hapa. Mwasi Road unakata kona ya kwanza, unaingia kwenye huduma. Unaingia kwenye huduma yetu. Na niko hapa kuanzia Jumatano kwa ajili ya kukuhudumia. Na mimi sihitaji unipe chochote kwa sababu upako nilioupata mimi sikulipa chochote, nikapata neema ya Mungu kumhubiria mwingine. Ila ninachoambiwa nimeambiwa ondoka ukafanye kazi, hata mashati mawili usivae. Ukifika kule Mungu ataprovide. Ndio maana nimejenga pale. Unaona kutakuwa na viti ambavyo najua Mungu atawaleta nyie na viti. Ukija na viti, jina la Bwana libarikiwe. Ukija na meza, jina la Bwana libarikiwe. Tutafunga umeme pale, tutaendelea na kazi ya Mungu. Kwa hiyo nachotaka kukuambia ni kwamba nawakaribisha wote kwenye nyumba ya Mungu. Nawakaribisha wote kwenye maombi na maombezi. Kama umeona mapori yote haya, tutakuwa na sehemu ya utulivu.
Mapori haya tunaingia ndani kwa ajili ya kuomba. Tutaomba vibali. Tuingie ndani kwa ajili ya kuomba. Saa nyingine tumeomba kwenye nyumba za watu huko wakasema tunapiga kelele, tunafanya nini? Sasa nimewaleta sehemu ambayo ni nyumba ya maombi. Yaani wewe unasikizana na ndege tu, kelele za ndege sio za watu. Wala sijui mtu amechoma mshikaki, sijui kuna baa, sijui kuna nini. Hapana. Nataka nikulete ukae na uwepo wa Mungu ili ukitoka hapo umevimba, umefura upako, umefura uponyaji. Saa nyingine hatuponi kwa sababu maeneo tunayekaa hayajawa sanctified na kuna maroho yanatuzunguka ya aina aina. Kila mtu akifika hapa anamshangaa Mungu, umepataje hapa? Ni Bwana amenileta. Na mimi nikashua sio Bwana akaniambia mwaka huu unaanza, na mwaka huu unaanza na wewe. Nataka mtu mwenye ishu nzito iliyoshindikana. Wewe mwenye ishu nzito iliyoshindikana, umefanya kila aina ya sacrifice, umefanya kila aina ya maombi, umekutumia kila aina ya dawa, njoo ukutane na huu mkono wa Bwana ambaye amenileta mahala hapa.